Ndio Uislamu na huu ndio umoja na huu ndio undugu. Lakini leo imekuwa hata umoja na undugu na sisi kupendana na kushikana leo kwetu yamepotea. Angalia jambo kubwa liliyoko sasa hivi kwetu sisi, imekuwa ikhtilafu ni nyingi. Sisi nkutukanana tu. Kiangalia mitandao, mashehe kila moja kumkosoa mwenzake, yule hafai, yule yuko hivi, wale si watu, wale mtu haendi kwao. Mimi hivi kuja hapa kwa mtizamo wa watu, baadhi ya watu, mimi ni hatia kuja hapa. Kwa sababu gani? Pale Aqsa soma maulidi, na yeye ataenda vipi kwenye msikiti wa maulidi kwenda kutoa darasa? Najiuliza mimi, kisha kiwauliza na wendani wenzangu, hayo mpaka lini? Ustadhi Ahmad hapa kabla hajazaliwa, tuseme kwa babu wake watano au wa sita, nami kabla sijazaliwa kwa babu wangu watano au wa sita, ilikuwa hushindana kwa hilo hilo la maulidi na hatukuona natija. Leo sisi vitukuu, mimi na Ahmad, mpaka leo tushikane mashati tutake kuteta kwa la maulidi au lenginelo, na huku kuna watu hutaka kuleta mgokaa, na huku kuna watu hutaka kuleta mirungi, na huku kuna watu hutaka kuleta pombe, na huku kuna watu wataka kuleta bangi, na huku kuna watu wataka kuleta unga. Si na mimi kuja hapa huweza kwa msimamo wangu sikubadili msimamo kwa mimi kutoa darasa kwamba tasoma maulidi, lakini vile vile kama ambavyo kwamba kimleta Ahmadi kwangu huwa hakubadili msimamo kwa kumwambia kwamba hata maulidi nasome maulidi mpaka kiyama, nami naniate nsisome mpaka kiyama. Lakini kuna mambo yastahiki tuungane mimi na yeye kwenye kuangalia jamii enda vipi. Na hili ni ombi naliomba, na hususan viongozi wa kidini, na si ajabu kanda hii ikitoka pia watatoka wengine kunifanyia raddi, lakini hakuna wasiwasi wa hilo. Mwenyezi Mungu ni hakimu na Mwenyezi Mungu hujua nia zetu. Wallahi, viongozi na mashehe tusimameni kwa lengo la jamii. Umma wasikitisha, na umma watoto hawa wanatutoka mikononi. Mizozo si wakati wake tena.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.